Kesho kuna mtu atakuja, mwambie kila kitu. Mtu huyo ndio anao utajiri? Hana, ila ukitaka nakupa. Kweli? Ndiyo, aliniambia huku akiongeza tabasamu usoni mwake. Moyoni nikawa na uhakika wa kuupata huo utajiri. Nilikaa pale Ubungo na kuanza kumsubiria Dickson ambaye aliniambia singechukua muda mrefu mpaka kurudi mahala pale. Kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa na presha kubwa. Hakukuwa na kitu kingine nilichokifuata jijini Dar es Salaam zaidi ya utajiri. Kwa hivyo kuniambia kwamba angerudi akiwa na mtu ambaye angenifanya nitajirike, kwangu ilikuwa ni furaha tele siku ile. Nilikuwa na presha kubwa. Kila wakati nilikuwa nikiangalia saa yangu. Hakukuwa na siku ambayo niliona mshale wa dakika ukienda taratibu kama siku ile. Nilikuwa na presha kubwa mno, na kitu nilichokuwa nikikitaka kwa wakati huo ni kuonana na huyo mtu na kumwambia kile ambacho nilikuwa nakitaka. Baada ya kusubiri kwa saa 3 ndipo Dickson akarudi huku akiwa na huyo mtu. Alikuwa mwanaume mtu mzima hivi, mwenye ndevu nyingi ambaye alionekana kuwa wa kawaida. Kiasi kwamba nikashangaa iweje mtu huyo anipe mimi utajiri na wakati yeye mwenyewe alionekana kuwa mtu wa kawaida sana. Wakati nikijiuliza hayo yote, mwanaume yule hata kabla ya kuzungumza na mimi akatoa tabasamu pana usoni mwake. Tabasamu lililoonyesha matumaini makubwa kwamba nisiwe na wasiwasi, kwani tayari nilipata nilichokuwa nikitaka. Naitwa Bwana Hassan Mudi, alijitambulisha huku akiniangalia kwa uso wenye tabasamu hilo pana. Naitwa Zakia, nilimwambia, na mimi nikatoa tabasamu pana vile vile. Dickson akaanza kuniambia kwamba huyo ndiye alikuwa mtu aliyeniambia kwamba ningepata utajiri kupitia yeye. Nilipomwangalia bado nilikuwa na maswali mengi sana ambayo yote hayo hayakuwa na majibu yoyote yale. Mzee akaniambia kwamba niende naye pembeni kidogo, kwani swala ambalo nililolitaka halikuwa la kuzungumzia juu juu. Ilitakiwa tutulie sehemu na aniambie kila kitu. Nikakubaliana naye. Kwa hivyo Dickson kutulia pembeni akitusubiri. Kweli unataka kuwa tajiri? Lilikuwa ni swali lake la kwanza kuniuliza. Ndiyo, nilimjibu huku nikionekana kumaanisha nilichokuwa namwambia. Kweli? Aliuliza tena. Ndiyo. Sidhani kama unataka utajiri. Kweli tena, nataka kuwa tajiri, nilimwambia kwa sauti yenye msisitizo kabisa. Zakia, huna moyo. Huna moyo. Unaonekana tu kwamba hauna moyo. Moyo ninao. Nipo tayari kwa lolote lile. Niliposema hivyo yule mzee akaanza kucheka sana. Sikujua alikuwa akichekea nini. Sijui kama alifurahishwa na jibu langu au la. Nilibaki nikimwangalia kwa mshangao. Yeye mwenyewe aligundua kwamba nilikuwa nikijiuliza mengi kuhusu kicheko kile. Eti una moyo? Moyo gani na wakati unaogopa hata mende? Siogopi mende. Nimetoka Morogoro mpaka hapa kwa ajili ya kutafuta utajiri tu. Jua kwamba nina kiu ya kuwa tajiri. Niko tayari kufanya jambo lolote ili nipate huo utajiri. Hata kuua? Aliniuliza. Sidhani, ila nikiambiwa kwamba nikimuua huyu napata utajiri, nitaua tu. Sitakuwa na budi. Nilichokuwa nikikiongea nilimaanisha kutoka moyoni mwangu. Kwa wakati huo nilikuwa tayari kwa lolote lile. Kiu kubwa ya kuwa tajiri ilikuwa imenikamata mno. Mzee Hassan akaniambia kwamba jioni ya siku hiyo angenifuata, kwa hivyo nijiandae kwa sababu kuna sehemu ambayo nilitakiwa kwenda naye. Hilo alikuwa tatizo. Nikakubaliana naye. Akazungumza kidogo na Dickson kisha kaondoka. Ndiyo kwanza muda huo ilikuwa ni saa 7 mchana. Aliniacha na mawazo tele. Kichwa changu kilivurugika kabisa. Wakati mwingine nilimwamini huyo mzee kwamba angenifanya kuwa tajiri mkubwa, lakini wakati mwingine vile vile nilikuwa na wasiwasi kwamba singeweza kufanya hivyo. Kama kweli yeye alikuwa akitoa utajiri, Kwa nini yeye mwenyewe hakuwa tajiri? Kama alikuwa akitoa utajiri, kwa nini Dickson hakuwa tajiri na wakati alikuwa rafiki yake wa karibu? Kila nilichojiuliza nikawa na uhakika kwamba inawezekana mzee huyu alikuwa ni muongo. Dickson, unamwamini kweli huyu mzee? Nilimuuliza Dickson. Ndiyo, kweli atanisaidia sana tu. Kuna marafiki zangu kama watano kawasaidia na sasa hivi ni matajiri wakubwa hapa mjini. Sasa kama yeye anatoa utajiri, kwa nini na wewe asikupe? Au hautaki kuwa tajiri? Nilimuuliza swali. Nataka kuwa tajiri Zakia. Sasa kwa nini hujamwambia akupe? Basi tu nataka ule utajiri wa kuutafuta kwa nguvu zangu mwenyewe ili baadaye niwe na ushuhuda jinsi nilivyosota, aliniambia huku macho yake yakionekana kuwa na jambo lililojificha. Sikutaka kujali sana. Nilichokuwa nikikiangalia ni maisha yangu tu, kwani kwenye riziki za kuwa na maisha mazuri Mungu aliwapa wale waliokuwa na kiu kubwa kama nilivyokuwa nayo kipindi hicho. Basi baada ya saa kadhaa mzee Hasani akarudi mahala hapo na kukutana naye. Akanichukua na kuanza kuondoka naye mahala hapo. Kumbuka kwamba kipindi chote tangu nifike Dar es Salaam sikuwa nimetoka ndani ya kituo kile cha mabasi. Kwa hivyo kutoka humo ndipo nikaanza kuona mazingira halisi ya jiji hilo. Lilikuwa ni zuri, lilipendeza machoni mwangu. Mzee Hasani alifika na gari lake na kulipaki nje. Tulipotoka tukapanda na kisha kuondoka. Tulipoelekea kwa kipindi hicho sikuwa nikipafahamu, ila kwa sasa ninapajua mno. Palikuwa ni Bunju. Njiani tulikuwa tukizungumza mambo mengi sana. Katika kila sentensi aliongea, alionyesha alikuwa miongoni mwa watu waliojiamini kwa kile alichokuwa kikifanya. Sikutakiwa kuwa na hofu kabisa. Tulikwenda mpaka tulipofika sehemu iliyokuwa imeunganishwa na barabara moja ya vumbi. Tukaingia nayo, tulikwenda zaidi mpaka tukaanza kuingia sehemu iliyokuwa na miti mingi. Sikuwa na uhakika kama huko kulikuwa na watu waliokuwa wakiishi. Kulikuwa kimya sana. Hatukusimama. Tuliendelea kuifuata barabara hiyo ya vumbi mpaka kufika sehemu ambayo barabara ilifika mwisho. Sasa tukaanza kuelekea katika njia ambayo hakukuwa na njia rasmi. Nikaanza kushikwa na hofu. Nikahisi kuna hatari mbele yangu. Mzee Hasani hakutaka kuzungumza tena, naye alikuwa kimya. Macho yake yalikuwa mbele, hakuonekana kuwa na hofu hata kidogo, ila kwangu nitamani nirudi. Eti huko ndiko kulikokuwa na utajiri. Nikasubiri nione nini kingetokea. Tuliendelea na safari mpaka tulipofika sehemu fulani ambayo ilikuwa na miti mingi, na kwa mbali kulikuwa na nyumba ndogo ya udongo. Nilibaki na mshangao. Sikuamini kama hiyo sehemu ndiyo kungekuwa na mtu anaishi. Niliogopa. Wakati mwingine nilihisi kama nilikuwa kwenye sehemu mbaya yenye kutisha ambayo ingenifanya nitekwe na watu wenye roho mbaya. Ila sinatafuta utajiri, haina jinsi, nilijisemea. Mzee Mudi akaniambia niteremke na tuanze kwenda kule kwenye kile kijumba. Wakati natembea mwili wangu ulikuwa unatetemeka mno, na wakati mwingine nilihisi ningeweza hata kuanguka. Mbona unatetemeka? Aliniuliza mzee Hasani. Hakuna kitu. Kweli? Ndiyo. Japokuwa nilimficha, lakini nilikuwa na uhakika kwamba aligundua. Tuliendelea kusogea mbele mpaka tulipofikia kijumba kile ambacho akaniambia kwamba hatukutakiwa kuingia moja kwa moja, bali tulitakiwa kusubiri nje. Tukafanya hivyo. Baada ya dakika kama mbili, tukasikia sauti ndani ikitukaribisha. Tukasimama na kuanza kuingia ndani. Tulimkuta mzee mmoja. Kwa kumwangalia haraka haraka, alikuwa na miaka kama 70 hivi, ila alikuwa amechoka sana kimaisha. Kichwa changu kilianza kujiuliza, je, mzee yule angeweza kunifanya niwe tajiri kama nilivyotaka? Mzee yule aliyechoka kimaisha kweli angeweza kunipa utajiri nilokuwa nikiutaka? Wakati najiuliza hayo, nikashangaa mzee yule akisimama.